Halo mtazamaji wa Eneza TV, naitwa Ernest Kikoti. Imempendeza Mungu mwanzoni kabisa mwa mwaka 2025 tuweze kukutana tena tukuletea habari ambazo zinakusaidia kwenye maisha yako binafsi, maisha ya kijamii na taifa lako na kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Leo nipo mkoani Njombe katika kituo cha afya Kidugala ambacho kinamilikiwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, na kwa sababu najali afya yangu, najali afya yako, nimependa kukutanisha na daktari ambaye atasema na wewe, atakufundisha ni kwa namna gani unaweza kulinda na kuitunza afya yako kwa manufaa yako binafsi, jamii yako, taifa lako na katika ufalme wa Mungu. Tafadhali naomba uambatane nami uweze kupata mafundisho ili akusaidie kwenye maisha yako. Mungu akubariki na karibu sana. Ya mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Eneza TV, kama ambavyo nimekwisha kukujuza kwamba leo tutakuwa na mtaalamu wa afya ambaye atatuambia tunapoanza mwanzoni kabisa wa mwaka huu 2025 tufanye nini ili afya zetu ziwe salama kwa manufaa yetu binafsi, jamii yetu, taifa letu na kanisa letu. Kwa hiyo ninaye mtaalamu hapa, naye daktari atajitambulisha yeye mwenyewe kwa majina yake, yeye ni nani na nafasi yake ni nini, alafu anaweza kutupatia yale ambayo yatatufaa sisi ili tuweze kutunza afya zetu. Baba, karibu sana.
Asante sana.
Ninashukuru sana kwa kunikaribisha katika ofisi yako ili uweze kusema na Watanzania namna gani unaweza kutunza afya zao.
Amina.
Tafadhali naomba ujitambulishe na tukufahamu, alafu kisha tunaweza kuendelea. Karibu sana.
Asante sana. Kwanza ninashukuru kwa kututembelea katika kituo chetu. Karibu sana.
Asante sana.
Na kwa majina naitwa Daktari Zedekia Ibrahim Njogela, ndiye mganga mkuu wa kituo cha afya Kidugala.
Oh, wow. Asante sana. Asante. Mganga mkuu wa kituo hiki ni kituo cha kanisa, sivyo?
Ni kituo cha kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Kusini.
La Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Asante sana.
Asante, asante.
Asante. Basi mtazamaji, tunaye daktari hapa Njogela ambaye atatuongoza ni kwa namna gani tunaweza kutunza afya zetu. Baba, karibu useme na Watanzania hao wanaosikiliza.
Asante sana.
Asante.
Asante sana. Naomba nichukue nafasi hii kwanza kutoa maelekezo mafupi yanayohusiana na habari ya afya zetu. Tunasema asilimia kubwa ya magonjwa tunayougua Watanzania yaliyo mengi yanatokana na kutokuwa na suala la utunzaji wa usafi wa mazingira au tunasema environmental and sanitation.
Okay.
Na tunapozungumzia habari ya usafi wa mazingira ni neno jumuishi linalounganisha kuanzia nyumba tunayokaa, mahali tunapolala, chakula tunachokula, mazingira yanayotuzunguka kwenye nyumba tunakoishi na vitu vyote ambavyo vipo katika eneo linaloishi.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo tunasema asilimia kubwa ya magonjwa tunayoyapata, watu wengi wanaugua kwa sababu ya kuto kutunza mazingira. Mazingira yanakuwa hayapo katika hali ya usafi, na magonjwa hayo ni kama ifuatayo. Kwanza kabisa kuna magonjwa ya kuhara na kuhara damu. Na kwa nini natokea habari ya kuhara na kuhara damu? Mara nyingi ni kwamba watu wetu kwa sababu ya kutokuelewa wanachota maji bila kuchemsha, wanayanywa.
Okay.
Sasa tunasema yale maji tunayotumia kama usipochemsha, uwezekano wa kuugua magonjwa ya kuhara ni mkubwa.
Okay.
Kwa nini inatokea hiyo? Kwamba katika vyanzo vile wanavyotegeshea kuchota maji au kutegeshea bomba la maji linaloleta huku tunakotumia kule sio salama.
Okay.
Wanakuta yale mabomba yametegeshea. Ikitokea mtu mmoja kwenye vile vyanzo vya maji amejisaidia na kinyesi hicho kikasafirishwa kwa maji ya mvua, kikapelekwa kwenye chanzo cha maji, maji yale yakiingia kwenye mabomba yetu na kuja moja kwa moja kwetu, tukachota na kunywa bila kuchemsha, tutapata magonjwa kwa kuhara.
Okay.
Na ninataka niseme, ndugu baba mchungaji, kwamba nini kinatokea, si wote, kwamba mtu atakayekuwa ametoa kinyesi kule anaweza kawa aidha ana ugonjwa wa kipindupindu au ana ugonjwa wa typhoid au ana ugonjwa wa polio au ana ugonjwa wa mweba.
Ndio. Ndio.
Haya magonjwa yote tunasema ni rahisi kupata ikiwa mtu anaweza akatumia maji ambayo yamechafuliwa.
Okay.
Na kwa maana hiyo tunasema sehemu kubwa ya magonjwa ambayo tunayapata kwa sababu ya kutokuwa na mazingira safi. Tunaposema mazingira safi ni pamoja na swala la usafi wa nyumba kama nilivyosema, lakini na vyakula tunavyokula ikiwa ni pamoja na maji tunayotumia.
Okay.
Kwa hiyo sisi kama wataalamu wa afya tunawaimarisha wananchi, pamoja na kwamba yale maji yanayotegeshewa kwenye mabomba yanafika kwetu na wanaweka wataalamu wetu dawa inaitwa chlorine. Chlorine hii kazi yake ni kupunguza bakteria wasiwe na athari kubwa kwenye ngazi ya jamii, lakini chlorine kama chlorine haiwezi kamaliza bakteria moja kwa moja.
Ndio.
Kwa hiyo tunachofanya ni kuwaimarisha wananchi au kutoa elimu kwa wananchi kwamba maji wanayotumia wahakikishe wamechota bombani na kuyachemsha.
Okay. Na nina swali moja hapo daktari, mmeshafanikiwa labda katika kituo chetu cha kutoa elimu katika jamii hii ambayo inazunguka kituo hiki kuambia kwamba ni muhimu kuchemsha maji? Maana mimi nakumbuka na rafiki yangu mmoja nilimwambia, bwana, hebu maji haya usinywe maji ovyo ovyo. Alikuwa anakunywa maji, anachukua maji kutoka bombani na kinga anakunywa, naambia usinywe maji hayo, chemsha kwanza au nunua dukani. Anasema mimi tumbo langu limezoea. Sasa sijui kama Kibugala hapo kuna watu wa namna hiyo na kama ameshafanikiwa kutoa elimu kwao na mwitikio wao ukoje?
Asante sana, nashukuru sana kwa swali zuri.
Ndio.
Tunajitahidi sisi, utaratibu wa Wizara ya Afya ni lazima kutoa mafundisho kabla ya kuanza matibabu. Kwa hiyo ni kanuni.
Okay.
Kwa hiyo tuna utaratibu wa kuanza kutoa mafundisho yanayohusu afya kabla ya kuanza matibabu.
Ndio.
Wagonjwa wakifika tunawaandikisha, alafu tunafanya sala, baada ya hapo tunatoa mafundisho.
Ndio. Unatoa mafundisho.
Kwa hiyo mafundisho haya huwa tunaweza tukagawa. Tunaweza tukazungumzia habari ya uandaaji au utayarishaji wa maji ya kunywa, kwa maana ya maji salama. Halafu siku nyingine tunapanga tunafundisha juu ya huyu mama au huyu mgonjwa kujizuia asipate malaria kiurahisi. Kwa hiyo nataka niseme mfano tunafanya hivyo. Kwa hiyo tuna topic ambazo zinakuwa zimepangwa siku hadi siku kwa ajili ya kutoa mafundisho kwa wananchi.
Sawa.
Na hili wananchi wanalipokea. Lakini sio hilo tu. Kunapokuwa na mikutano ya hadhara, sisi kama watoa huduma ya afya tunaenda kushiriki na serikali zetu za vijiji. Kwa hiyo kwenye mikutano ya hadhara tunaenda kutoa mafundisho yanayohusu wananchi kujikinga na magonjwa ambayo yanaweza kuzuilika kupitia utunzaji wa mazingira.
Okay, sawa.
Ndio.
Nimekuelewa. Unaweza kuendelea daktari.
Asante sana.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa ninazungumzia habari ya usafi wa mazingira ambao ni muhimu sana. Tunasema asilimia kubwa kama nilivyosema kwamba wagonjwa walio wengi wanapata magonjwa mengi kwa sababu ya kutokutunza mazingira.
Okay.
Kwa mfano, nimesema habari ya maji ambayo inachukua nafasi kubwa. Tunaweza tukapata typhoid, tukapata ugonjwa wa kupooza, tukapata kipindupindu, tukapata typhoid na kadhalika.
Oh.
Na wananchi hawa wakipewa maelekezo hayo, kwa hiyo hataugua typhoid. Kama akishapewa maelekezo kwamba nikinywa maji bila kuchemsha nitaugua typhoid, maana typhoid ataugua.
Ndio.
Ugonjwa wa kuhara na kuhara damu ataugua, kipindupindu atapata. Kwa hiyo tutakuwa tumeepusha wananchi wengi kuepuka hilo tatizo la kupata na magonjwa hayo.
Okay.
Kwa hiyo nimezungumzia habari ya maji, lakini tunakuja kwenye swala zima la usafi wa chakula.
Okay. Lakini kabla hujaendelea, umesema mazingira, umesema na ugonjwa wa kupooza umeutaja kwamba nisipotunza mazingira vizuri naweza nikapata ugonjwa wa kupooza pia.
Ndio, ugonjwa wa kupooza unatokana na kinyesi.
Ah.
Kama nilivyoeleza mara kwanza kwamba maji ambayo tunayatumia akiyachota mtu akayatumia bila kuchemsha ni rahisi kupata polio. Polio tunaipata kupitia kinyesi cha mgonjwa ambaye ana viini vya ugonjwa wa kupooza.
Okay. Na hii ni kwa mtoto mdogo pamoja na mtu mzima pia.
Hasa hasa ni kwa watoto, hasa watoto.
Hasa ni kwa watoto, sawa. Okay.
Nawashauri sana watoto.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa.
Sijui kama na swali lingine kama umenielewa.
Nimekuelewa vizuri, unaweza kuendelea. Ndio.
Asante sana. Kwa hiyo tunapozungumzia maji ni moja ya sehemu inayolenga usafi wa mazingira, halafu tunakuja kwenye swala la chakula.
Okay.
Kwa hiyo kwenye chakula pia tunaendelea kutoa mafundisho kwa wananchi au kwenye jamii kwamba ni vizuri kuandaa chakula ambacho kinatumika mara baada ya kupikwa. Kwa hiyo watu waache utamaduni wa kutumia viporo.
Hapa daktari unanisema mimi, maana mimi napenda maana kama uporo wa ubaba wa kweli huwa sio kama
Pole.
Asante kweli, lakini kwa sababu tupo kwenye elimu, ina maana nahitaji kuanza kujifunza kuanzia leo kwamba niache viporo.
Amina, amina, amina. Inategemea, lakini tunasema viporo siku zote ni chanzo cha walio wengi kupata shida ya afya.
Okay.
Kwa nini inatokea? Tunasema mtu kama anakula chakula cha moto sio rahisi kupata maradhi.
Mm.
Kwa nini?
Okay.
Kwa sababu nimeelezea juu ya mtu kwenda kujisaidia nje, yani hajatumia msalani, ameenda kujisaidia huko, na bahati mbaya ana ugonjwa wa homa ya matumbo au typhoid.
Mm, mm. Mm, mm.
Inzi akienda akachukua kinyesi akaja akagusa kwenye chakula na ukala, utapata tatizo.
Mm. Okay.
Lakini inzi yule sio rahisi kusogea kwenye chakula cha moto. Nafikiri utakubaliana nami.
Nakubali.
Hatasogea.
Nakubali.
Sasa itategemea kwamba maandalizi yapoje. Kama chakula kimeandaliwa, kimefunikwa vizuri, hakuna mahali ambapo pamechafuliwa, inawezekana ukaa salama. Lakini katika ngazi yetu ya jamii sio rahisi watu wakatunza chakula kikafunikwa vizuri. Kwa hiyo kuchafuliwa kiporo ni rahisi zaidi na mgonjwa na mwananchi akapata maradhi. Kwa sababu uwezekano wa kwenda kutoa inzi utakuwa ni mkubwa kuliko yule aliyeamua kula chakula cha moto. Kwa hiyo mkazo wetu sisi ni vizuri mama aandae chakula kwa wakati na familia ile kwa wakati. Chakula kikiwa cha moto. Sijui kama
Nimejifunza. Mimi napenda sana kiporo cha ubwabwa. Kwa hiyo kuanzia leo sijui kama kuna mwenzangu pia ambaye anapenda uporo, lakini kwa kweli mimi nilipenda sana uporo wa wali, lakini daktari amenionya. Na ni kweli kwamba wakati mwingine ninafikiri kwamba nimefunika vizuri, lakini nagundua asubuhi kwamba kumbe sikufunika vizuri. Kwa hiyo ninakubali kwamba ni vizuri kula chakula cha moto.
Amina.
Asante sana.
Amina.
Asante.
Amina. Na kwa hiyo hilo linaweza likapelekea kuwa ni chanzo pia cha jamii yetu kupata maradhi. Kutumia vyakula ambavyo vinaweza kukaa vimechafuliwa na inzi. Lakini kipengele kingine ni juu ya habari ya kuosha mikono baada na kabla. Na hasa tunakazia mara baada ya kutoka chooni. Mtu akienda chooni akajisaidia, ni wachache wanaokumbuka kuosha mikono. Na ukumbuke choo unayotumia unaweza kuwa unatumia kwenye choo ya jamii, yani sio ya mtu binafsi.
Ndio. Ndio.
Na kule kuna milango, kuna vitasa, kuna masinki ambayo kama mtu amejisaidia na bahati mbaya aligusa kinyesi, akagusa kitasa au akagusa kwenye ile flash ambayo tunagusa sote tukishajisaidia.
Okay.
Na wewe baada ya kutoka kule usikumbuke kuosha mikono, ni rahisi pia ukapata tatizo. Kwa hiyo hapo tunarudi kwenye ile kanuni ya kuosha mikono baada ya kutoka chooni. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba ukishatoka chooni unaosha mikono kwa maji tiririka na sabuni.
Sawa.
Kuna kitu tunaita 4 Fs. F nne. 4 Fs maana yake tunasema kuna finger.
Okay.
Kwa maana ya kidole.
Ndio.
Kuna feces kwa maana ya mavi.
Okay.
Kuna flies, inzi.
Okay.
Halafu kuna food.
Okay.
Kwa hiyo hizi 4 Fs zina mahusiano ya jirani, kwamba kidole unaweza ukaenda kule chooni ukamenasa sehemu ya kinyesi, na katika mazingira usiyotaraji ukapeleka kidole mdomoni, utapata tatizo.
Mdomoni.
Lakini inzi kama inzi akaenda kule akachukua, kama nilivyosema awali, akaja akadaka kwenye, akaja akatua kwenye chakula au kwenye tunda au kwenye ndizi, popote utapata tatizo. Lakini chakula kama chakula, kama nilivyosema, kama hakijawekwa katika hali ya usafi, kitakuwa ni chanzo cha wewe kupata tatizo. Kwa hiyo 4 Fs zinatulenga hasa hasa, zinatukazia juu ya habari ya hand washing, kwamba ukishatoka chooni hakikisha umeosha mikono kwa maji safi na maji tiririka.
Ndio. Na ningependa kujua pia hapo katika jamii hii ya Kidugala wamefanikiwa kuwa na nyenzo au ni kwa sababu najua vyoo vyetu ni mara nyingi ni nje ya nyumba yetu.
Ndio.
Na ukitembelea katika mitaa umeona kwamba watu wameshaitikia jambo hilo kwamba wanajitahidi kuosha mikono, au kuna nyenzo, kuna bomba labda, au kuna ndoo ya maji kunawa baada ya kutoka mtu kutoka chooni. Labda kama una ushuhuda kwamba jambo hili limeshafanyika katika mazingira haya.
Yeah. Tumefanya mchakato mwaka jana.
Okay.
Lakini kabla ya mwaka jana kulikuwa na ile swala la corona.
Okay.
Kwa hiyo tulifanya michakato ya kutoa mafundisho na tunaendelea kutoa mafundisho.
Ndio.
Na kwamba ni muhimu chooni kukawa na maji.
Okay.
Kwa hiyo tunaendelea kuielimisha jamii, kama si bomba aliyoingiza chooni, lazima awe na ndoo yenye maji safi na sabuni.
Okay.
Kwamba akishamaliza anaosha mikono.
Ndio.
Kwa hiyo hili tunafanya.
Okay.
Na lucky enough, mwaka jana kulikuwa na mchakato wa nyumba ni choo.
Ah, ndio, nilisikia.
Ulisikia.
Nilisikia.
Kwa hiyo jamii yetu Ulipita ule mchakato, na kwamba mwananchi ambaye hakutaka kutii lile alipigwa faini shilingi 50,000.
Okay.
Na kilichotendeka ni kwamba wale wenye uwezo waliweza kujenga choo wakaweka sinki, lakini baadaye kwa kuangalia uwezo wa wananchi tuliona uwezo wao sio mzuri sana. Tuliruhusu watumie vitu ambavyo vinafanana fanana na uchumi walio nao. Badala ya kulazimisha tumie sinki, tukasema anaweza kanunua aina ya sinki ambalo gharama yake ni ndogo, na hivyo kuwezesha wananchi wengi kuwa na vyoo bora ambavyo vinaweza vikawasaidia kwa maana ya kutumia vyoo safi na hivyo kuepusha maradhi. Na hivi tumefanikiwa.
Safi.
Na jamii imelipokea.
Ninawapongeza sana kwa jambo hilo kubwa.
Asante sana.
Nawapongeza sana. Na tunawashukuru pia.
Asante sana. Asante sana.
Ndio.
Asante.
Ndio.
Sijui kama una
Ndio. Hapo umeongea magonjwa ambayo yapo ndani ya uwezo wa mikono yetu, kwamba tukitunza mazingira vizuri, tukinawa mikono vizuri, tunaweza kuwa salama. Tukila chakula ambacho si cha baridi, kile chakula cha moto, tunaweza kuwa salama. Haya ni mambo ambayo yako katika mikono yetu, lakini kuna magonjwa au changamoto za kiafya ambazo pengine hazipo katika mikono yetu. Labda ungeweza kutuambia ni magonjwa gani au ni changamoto za kiafya, na ikitokea kwa bahati mbaya kwamba sasa tayari ninayo au nimesikia kwamba jirani ana shida kama hiyo, nifanye nini ili niwe salama?
Labda kabla hatujaenda huko, niombe tu nirudi nyuma kidogo.
Ndio.
Tulipozungumzia habari ya usafi wa mazingira, nimezungumzia habari ya maji, maji salama, kwa maana maji ya kunywa, maji yaliyochemshwa na kuwekwa kwenye vyombo safi.
Ndio.
Na tumezungumzia habari ya chakula.
Ndio.
Maandalizi ya chakula yanatakiwa yaende sambamba na uandaaji wa vyombo tunavyovitumia.
Ndio.
Maanake mama hata akipika chakula kikaa cha moto, ikiwa vyombo utakavyoenda kutumia vitakuwa vimechafuliwa, utapata tatizo.
Ah, ndio. Shida bado itakuwa pale pale.
Yes.
Okay.
Ndio maana unakuta kuna mchakato kwamba mtu akiosha vyombo vinatakiwa vikaushwe.
Vikaushwe kwanza. Okay.
Kwenye ngazi ya jamii unakuta tumetoa mafundisho, kunakuwa na vichanja, kishaosha na kisha imekauka kwenye jua, then anaingiza ndani. Lakini pia si hilo tu, mkazo mkubwa pia ni lazima kuhakikisha kwamba kila familia inakuwa na choo na inatumika. Kwa hiyo kuanzia mtoto aendelee kupewa maelekezo kwamba anaposikia kwenda haja kubwa anajua kwa kwenda ni choo.
Asiende polini.
Asiende polini.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni kanuni nyingine ambayo inatusaidia sana kuepusha maradhi ambayo tunaweza tukayazuia kupitia usafi wa mazingira.
Ndio.
Kwa hiyo jamii pia tunaendelea kutoa maelekezo juu ya matumizi mazuri ya vyoo.
Okay.
Lakini pia kwamba hata watoto akishajisaidia anajua kwamba nikishajisaidia natakiwa nifanye nini?
Ninao mikono.
Ninao mikono.
Sawa.
Yeah. Kwa hiyo ninafikiri kwa kufanya hivi jamii yetu inaweza ikanusurika kuingia kwenye shida ya afya.
Ndio.
Ndio. Sasa umeniuliza swali hapa na unaweza kurudia hapo.
Ndio, nilisema kwamba hayo magonjwa, mambo ambayo umeyazungumza hapo katika kwamba mimi kama mwananchi nikipata elimu maana yake nahitaji kuifanyia kazi na nitakuwa salama. Ipo katika mikono yangu. Lakini kuna mambo mengine ambayo yako nje ya uwezo. Sijajua kama kwa mfano corona ilikuwa ninadhani kwamba haipo katika mikono yetu sana, ingawa pia labda nahitaji kuwajibika kwa namna fulani, lakini ni kama ulikuwa ni ugonjwa wa mlipuko ambao hakuna namna ningefanya kuuzuia. Kwa hiyo nataka kujua kwamba ni magonjwa ya namna gani ambayo si hayapo kwenye mikono yetu, na inapotokea tufanye nini ili tuweze kuwa salama.
Ndio.
Ndio.
Asante sana. Asante sana kwa swali zuri. Ni kweli kwamba kwenye ngazi ya jamii kuna magonjwa ambayo wananchi hawezi kuyakabili.
Ndio.
Lakini sisi kama watoa huduma za afya tunachokifanya ni kujaribu kuwaelekeza njia zile ambazo wanaweza wakafanya wao kwa ngazi yao, kwa maana kwamba hizo zinaweza zikawasaidia wasiingie kwenye shida.
Ndio.
Kwa mfano, kuna magonjwa haya niliyosema ambayo yanatokana na swala la uchafu kwenye mazingira tunayokaa, haya yanaweza yakabebwa na wajibu wa wananchi wetu, kwamba anaweza kazuia kama kawaida. Lakini kuna magonjwa yale kama nilivyouliza, yale yanayotokana na njia ya hewa.
Ndio.
Sawa, kwamba umepita mahali fulani umevuta hewa ambayo sio rafiki, na kwa hiyo unapata maradhi. Kwa mfano, tulisema corona, kuna kifua kikuu, kuna ugonjwa wa uti wa mgongo, haya ni magonjwa ambayo yanaweza yakampata mtu kupitia hewa. Lakini nichukue mfano corona. Corona, kama mtakumbuka kwamba tulisema ni ugonjwa unaoenea kwa njia ya hewa, kwamba mtu akipiga chafya anatoa vimelea vya corona na ni rahisi kumpata mwingine. Mtu akikohoa.
Kutoa vile vimelea na akapata shida mtu mwingine, lakini mtu akapiga chafya, maji maji yale kama yameguswa na yule aliyepata shida akashika kitasa, wewe ukienda kushika kile kitasa, alimradi ule umajimaji upo na utapata tatizo. Kwa hiyo nini kitendeke? Kwanza moja, tulisema ni lazima watu wawe na utamaduni wa kutokusalimiana. Kama mtakumbuka, wakati ule serikali ilisimamia hilo, tusisalimiane Kwa mikono, kwa maana kwamba naweza nikapiga chafya ukaja kunisalimia.
Kwa mikono.
Ukishanisalimia mkono wangu nikapeleka kinywani au puani, nitapata tatizo. Kwa hiyo tutakachokifanya kwenye ngazi ya jamii kwenye magonjwa haya ni kuwapa mafundisho ambayo yatapelekea waepuke ugonjwa usiwapate, ikiwa ni pamoja na kuto kusalimiana mikono kwa mikono, sawa, kuto kugusana, lakini pia kuepuka misongamano, yani kwenye makundi makubwa tusiingie. Na bado hata kwenye taasisi, kama utakumbuka kwamba kulikuwa na mchakato kwanza wa kufunga shule. Zilifungwa shule ili kuepusha ule msongamano usiwepo na hivyo kuepusha watu wasipate korona. Lakini baadaye walikuja na mbinu nyingine kwamba kunakuwa na umbali kutoka mtoto mpaka mtoto. Baada ya kuona watoto ni kama anapoteza mwelekeo wa masomo, waliwarudisha shuleni, lakini lazima kuwe na distance kutoka mtoto mmoja kwenda mtoto mwingine, kwa maana kwamba akipiga chafya ni rahisi wale wadudu wasimfikie yule kwa sababu ya umbali uliopo. Lakini kingine ni hicho kwamba nyumba tunazokaa ni lazima ziwe na mzunguko mzuri wa hewa. Sisi wataalamu wa afya tunasema kuna cross ventilation, kuna through ventilation ambazo tunasema ni njia zinazotumika kuruhusu hewa safi ingie na nyingine kutoka. Lakini kwa mfano tunaposema cross ventilation kwamba nyumba inakuwa na dirisha moja, hiyo hatuiimarishi, inakuwa na dirisha moja, kwa hiyo hewa inaingia huko inazunguka alafu inatokea hapo. Kwa hiyo hicho hatuimarishi sana. Tunatamani sana kama watu wanapokea ushauri kwamba nyumba inakuwa na hewa inayopita moja kwa moja ambayo ni through ventilation. Kwamba hewa inaingilia huku inatokea kule.
Kama ilivyo hapa kwako. Ni mfano mzuri kwamba kuna dirisha na kuna dirisha lingine.
Kwa maana kwamba mimi nikikohoa hata kama nimetoa wadudu wa corona hapa, ni kwamba hewa itaruhusiwa kutoka upande mwingine. Lakini kama lingekuwa dirisha moja, maanake hewa hiyo itarudi, itaendelea kucirculate alafu ndipo itoke.
kuzunguka kwanza
Kwa hiyo tunachotaka kusema ni lazima wawe na nyumba ambazo zinaingiza hewa ya kutosha.
Sawa.
Ndio.
Sawa.
Kwa hiyo kwenye corona nafikiri tunajaribu kufanya hivyo, lakini baadaye kwamba serikali au wizara iliamua kuleta chanjo. Baada ya kuona pamoja na jitihada hizo lazima kujiongeza zaidi, walileta chanjo ya corona ambayo Watanzania wengi walichanjwa na tunafikiri za matunda. Kwa sababu kutoka pale hali iliendelea kupungua. Lakini si hilo tu, utakumbuka kulikuwa na mkakati kwamba watu wavae barakoa. Yaani hata kama unatembea unakohoa kama nilivyokohoa mimi, lakini unakuwa na nini? Na barakoa. Kwa hiyo ni rahisi kuzuia hicho unachokohoa kisihame kutoka kwako kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hizo ni baadhi ya njia ambazo tunazitumia kutoa mafundisho kwenye ngazi ya jamii ili kuepuka magonjwa ambayo yanatokana na njia ya hewa. Lakini tunapokuja kwenye magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu, kipindupindu tunarudi kwenye kanuni ile ile niliyoisema mara ya kwanza.
Ndio.
Kipindupindu kinatokana na habari ya uchafu wa mazingira. Kwamba ni lazima mtu anapopata kipindupindu ni lazima awe amekula kinyesi cha mtu aliyeugua kipindupindu. Na atakula kinyesi kupitia maji anayokunywa au chakula anachokula. Kwamba chakula anachokula kimechafuliwa na inzi aliyegusa kinyesi cha mtu aliyepata kipindupindu na akaja akatua kwenye chakula. Kwa hiyo utapata kipindupindu. Sasa nini tufanye? Kanuni inarudi pale pale kuhakikisha kwamba tunatumia misalani, choo zinatumika vilivyo na watu wanaosha mikono mara baada ya kutoka chooni, kuhakikisha kwamba wanatumia chakula ambacho Kimetoka moto, sio kiporo.
Ndio. Ndio. Nitaacha. Daktari, nitaacha. Nafikiri na mpendwa ambaye ataangalia na yeye ataacha kiporo kwamba si salama.
Lakini pia kuhakikisha kwamba kwenye ngazi ya familia inatoa maelekezo, inapewa maelekezo kuhakikisha kwamba kila mtu anaposikia kwenda chooni kinyesi kinakwenda kule, kuanzia mtoto mpaka watu wazima.
Ndio. Ndio. Nashukuru. Sawa.
Lakini na ile kanuni kwamba ukishamaliza uoshe mikono.
Sawa.
Asante, asante sana.
Nashukuru sana daktari. Ninaamini kwamba mimi pamoja na mwenzangu ambaye yupo nyuma ya kamera tumejifunza mambo ambayo yatatusaidia sana mwaka huu wa 2025.
Ndiyo, asante sana.
Tunashukuru sana daktari. Sijua kama una jambo jingine unapenda kutuambia, ingawa kabla hujasema hilo jambo la mwisho, ningependa kujua kwamba ni changamoto gani hasa ya kiafya ambayo inasumbua katika mazingira yetu ya Kidugala na mnafanya jitihada gani kuhakikisha kwamba changamoto hiyo aidha inapunguzwa ama kuondolewa kabisa katika mazingira haya.
Changamoto tunayokuta au tunayoipambana nayo kwa mazingira yetu ya kituo cha afya Kidugala ni magonjwa ya kuhara.
Okay.
Kuna magonjwa ya kuhara ambayo kwa mfano kipindi hiki ambacho ni cha mvua tayari tunakuwa na kesi nyingi, watu wanakuja na harisha, wanatapika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunachokifanya ni hicho, kujaribu kutoa maelekezo kama nilivyosema kwamba wahakikishe wanatumia maji yaliyochemshwa na wasidanganyike kwamba yale maji yamewekwa dawa kule kwenye vyanzo na wao wasichemshe, watapata matatizo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunawaimarisha kuchemsha maji ya kunywa, lakini pia usafi wa mazingira kama nilivyosema, ikiwa ni pamoja na matumizi ya vyoo, kuosha mikono baada ya kutoka chooni na hivyo. Kwa hiyo kwenye tatizo la kuhara na kutapika ni tatizo kubwa ambalo sasa ni kubwa, lakini tunashukuru kwamba tunatoa mafundisho na wagonjwa tunawatibu.
Asante.
Lakini changamoto ya pili kwenye ngazi yetu, tunaendelea pia kutoa mafundisho kwa yale magonjwa ambayo watu wanaweza wakayakwepa, kama sasa hivi kuna suala la HIV.
Mm. Mm. Mm.
Katika matatizo ambayo yanaikabili jamii yetu ya Kidugala pamoja na ukanda huu, HIV ni miongoni mwa matatizo ambayo yanawaathiri sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaendelea kutoa mafundisho ili watu wasiendelee kuangamia kwa ajili ya kuingia kwenye matatizo ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Mm. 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 Mm.
Na elimu hii tunaitoa kuanzia ngazi ya kituo mpaka kwenye ngazi ya jamii.
Mm.
Lakini si hilo tu, kituo chetu tunaendelea pia kuwasaidia wale ambao wamekwisha kupata matatizo, tunawapima na wanaanzishiwa dawa kwa maana ya kupunguza makali ya virusi vya ukimwi, maisha yaendelee kwenda, angalau wapate nafasi ya kulea watoto, lakini kuwapeleka watoto shule.
Mm. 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 Mm.
Hata kama anakuja kufa kule mbele, lakini huku nyuma anakuwa watoto wameshawajengea msingi.
Mm. Mm.
Na mambo mengine ambayo tunakabiliana nayo kwenye kituo chetu kama changamoto ni ile ya watoto wengi wanakuja kipindi ambacho wapo kwenye uzito pungufu, kwa maana ya lishe duni.
Mm.
Kwa hiyo pia tunatumia nafasi hiyo kutoa maelekezo namna ya kuandaa chakula kwa ajili ya kuwalisha watoto ambao wako chini ya miaka 5, lakini pia watu wazima, kwa sababu kuna tatizo la utapiamlo wa watu wazima na watoto pia.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Tunasema ukondefu upo kwa watoto, upo na kwa watu wazima. Kwa hiyo tunajaribu kutoa mafundisho kwa maana ya watu waelewe ni namna gani mama anataka kuandaa chakula kwa maana ya kulisha familia.
Mm. Oh, ndio.
Watoto kama watoto ajue ni namna gani anatakiwa aandalie chakula, lakini pia na milo kwa watu wazima kwenye ngazi ya familia.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo wito wangu kwangu, ningeomba tu kwamba tuendelee kusaidiana.
Mm.
Kwenye taasisi wenzetu mna access ya kuendelea kutoa mafundisho, na kwenye taasisi pia inaweza ikawa ni nafasi nzuri pia, licha ya kwamba sisi wenyewe tutakuwa tumepata mafundisho ya kujikinga na magonjwa yasitupate, lakini sisi pia tutakuwa msaada kuisaidia jamii.
Mm. Okay.
Ninachoelewa, mpo kwenye taasisi ya theolojia ambayo inawakusanya wachungaji, wainjilisti, mwisho wa siku hao wanaondoka naenda mitaani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wakipata misingi hii ya mafundisho mazuri, namna ya kuepuka magonjwa yasitushambulie, watakuwa msaada pia kwenye ngazi ya washarika, kwamba tatoa mafundisho kwa washarika na hivyo tutanusuru washarika wetu, watapata nafasi ya kuwa na afya nzuri Na hivyo watazalisha, watatoa sadaka na kazi ya Mungu itaenda.
Okay. Mm. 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 Ni sahihi, ni sahihi kabisa.
Kwa hiyo ninaamini kwamba ni mahali sahihi kwamba kule kwenye taasisi yetu tunaweza tukaweka michakato ya kuona ni namna gani mazingira yanawekwa katika hali ya usafi, na hivyo wachungaji na wainjilisti wakawa wamechukua hili kama somo na kuwapelekea washirika.
Okay.
Ndio.
Ndio, labda ungetusaidia kidogo sasa, na mimi nina watoto pia wadogo. Kwa ili maana nimesikia pia hata mkuu wa mkoa wa Njombe, Mheshimiwa mkuu wa mkoa Mtaka, Anthony Mtaka amesema ametoa waraka ambao unasoma kwenye sharika zetu ya kwamba kuna changamoto mbalimbali, lakini moja changamoto ambayo imezungumza ni kwa habari ya udumavu.
Ndio.
Unaweza kumwambia sasa huyu mtazamaji kwamba ni vyakula gani vinafaa ili watoto wetu wasipate udumavu au hata sisi wazee tusipate udumavu?
Yeah.
Unaweza kushauri ni vyakula gani?
Sawa.
Ndio.
Tunasema kikubwa zaidi ni kule kuelewa umuhimu wa yale makundi ya vyakula. Na tukishaelewa yale makundi ya chakula au ya vyakula, haya itatusaidia kuepusha hilo. Tunasema ni lazima kuwe na vyakula vya kujenga mwili, lazima kuwe na vyakula vya kutia nguvu mwilini, lazima kuwe na vyakula vinavyo leta joto, ikiwa ni pamoja na mafuta, sawa? Lakini kuna vyakula ambavyo vinajaribu kuimarisha madini au minerals, sawa, ambavyo hivyo tunaweza tukavipata kupitia kwenye mboga za majani, matunda kama ndizi na hivi.
Ndio.
Siku hizi bahati nzuri kwetu kuna parachichi.
Ndio.
Lakini kuna swala la maji pia. Kwa hiyo makundi yanakuwa kama matano ya msingi, na kwamba kila tunapoandaa chakula ili kuepuka udumavu ni lazima tuhakikishe kwamba kuna hivyo vyote.
Okay. Okay. Okay.
Kuna chakula cha kutia nguvu kwa maana ya wanga, kuna chakula cha kujenga mwili kwa maana ya maharage au nyama, chakula cha kulinda mwili, kuna mboga mboga, kutia joto mwili, kuna kwenye mboga lazima tunaweka mafuta, sawa.
Okay. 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 Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini tutakuja kuzungumzia habari ya minerals ambazo tunaweza tukazipata aidha kwenye mboga za majani au kwenye ndizi, sawa, au kwenye maji. Hata kwenye maji kuna madini ambayo tunayapata direct.
Okay. Okay. Okay.
Kama utakumbuka kule nyuma tulikuwa tunatumia chumvi ya mawe, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Ile chumvi ya mawe ikaonekana inakosa madini.
Ndio.
Sasa ameleta ile chumvi ambayo ipo kwenye pakiti, ile ina madini.
Ina madini.
Na ndio maana siku hizi ile tezi ya shingo hatupati.
Haipatikani tena kwa urahisi.
Ukiangalia mchungaji huwezi ukaiona.
Ndio. Ndio.
Imepungua kwa sababu wamejaribu kuongeza vitu vya ziada ambavyo vinajaribu kuchochea kwenye mwili watu wasipate matatizo.
Okay. Okay.
Ndio.
Okay. Okay.
Lakini pia habari ya matunda ambayo tunasema tunayo. Kwa hiyo tukiandaa vyakula hivi uhakikishe kuna matunda pia.
Kwa hiyo kila mlo lazima makundi haya yote yapatikane, yapatikane.
Yawepo, yawepo.
Sawa.
Tukifanya hivyo, udumavu na utapiamlo hautakuwepo.
Hautakuwepo.
Hautakuwepo. Na ni vitu ambavyo vinapatikana kwenye mazingira yetu.
Nakushukuru sana. Kwenye mazingira yetu.
Swala kubwa ambalo tunalipata hapa ni elimu, kwamba watu hawajui ni namna gani aandae chakula ale baba wale watoto ili kuepuka udumavu.
Okay. Ndio.
Na hilo nataka nikwambie, tunapiga kelele vya kutosha kwenye ngazi ya jamii. Si hilo tu, tumeweka madarasa kwamba tunapokuwa kwenye mkutano ya hadhara kunakuwa na darasa la kuwafundisha watu namna ya kuandaa vyakula hivyo.
Ndio. Chakula. Okay.
Na ukishatoa mafundisho unamwita mama mmoja wapo, unasema haya, sasa mimi nimekufundisha moja mbili tatu, hebu na wewe ujieleze, useme kidogo.
Okay. Hebu useme kile ulichoelewa.
Kwa tunafanya hivyo na tunaamini kwamba wananchi wanalipokea.
Ndio.
Na niseme tu kwamba hiyo habari ya udumavu inaendelea kushuka.
Ndio. Nashukuru sana.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, ninatumaini kwamba kwa muda ambao tumekuwa nao hapa umepata mambo muhimu na ya msingi sana kuhusu afya yako, namna ya kutunza afya yako. Umeelewa kwamba una nafasi kubwa ya wewe mwenyewe kuilinda afya yako na familia yako kwa ajili ya ustawi wa jamii, taifa pamoja na kanisa. Ninakushukuru sana daktari kwa mafundisho haya.
Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana. Amina, amina.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana. Labda kama una neno la mwisho kuambia watu hawa.
Mimi nirudie tu kusema kwamba kwanza mimi ninawashukuru sana.
Ndio.
Ninawashukuru kwa kunitembelea, na haya ambayo tulikuwa tunayajadili hapa ni kwa manufaa ya jamii.
Ndio. Ndio.
Na kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nimeshukuru sana kwa kufika kwenu, Na ninachotaka kusema sasa, niombe tu ujumbe tuliousema, basi tuendelee kutangazia na wenzetu ambao wapo nje.
Tutakuwa waaminifu sana kuufikisha ujumbe kwa jamii ili iweze kuwasaidia.
Na kwa kufanya hivyo tutanusuru wengi wasipate maradhi.
Asante sana.
Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Ninaamini wakati mwingine tutakukaribisha pia. Tutapenda kuja kupata mafundisho tena na tena.
Karibu. Karibu sana. Mimi nawakaribisha sana.
Asante sana. Mungu akubariki sana.
Asante sana. Amina.
Mungu akubariki. Heri ya mwaka mpya.